Ya mashimo, kila aina ya vikwazo vitaondoka, alafu unapiga hatua, unaziendea baraka zako. Sema amen. Sema amen. Kila aina ya mashimo, kila aina ya vikwazo vitaondoka, alafu unapiga hatua, unaziendea baraka zako. Sema amen. Mwaka 2026 tutatembea na Mungu kwa imani. Ni mwaka wa kutembea na Mungu kwa imani. Na unapotembea na Mungu kwa imani, ima unapokuwa na Mungu, unapoenda na Mungu, lazima kutakuwa na matokeo. Mungu wetu ni Mungu wa matokeo. Mungu wetu ni Mungu wa matendo, tena makuu, tena ya ajabu. Mungu wetu ni Mungu wa ishara, maajabu na miujiza. Kwa hiyo unapotembea na Mungu kwa imani, lazima kutakuwa na matokeo. Twende kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 7.
Sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. Sikiza e Israeli.
Sikiza e Israeli. Kwa sasa naweza kusema sikia e kanisa la Bwana.
Hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe.
Twende. Mstari wa 3 anasema basi jua siku ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, utakavyofukuza na kupoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa safari hii tumekubali kwenda na Bwana, kutembea na Bwana kwa imani, anaahidi kusema yeye atakutangulia na kusafisha njia. Tena anasema yeye ataenda kama moto uteketezao, kuteketeza kila kile ambacho kingeweza kukuzuia, kingeweza kutengenezea hofu, yeye atakutangulia. 2026 anaahidi kukutangulia. Nami nakuombea Mungu akutangulie. Mungu atangulie mbele ya safari yako, awe mchungaji wako, kama anavyosema katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Awe mchungaji wako na atangulie mbele yako. Yale mataifa makubwa, wale wasihiri, wale wana wa Anaki, wale wachawi, yale majini, ile mizimu, yale mapepo, yeye atashughulika nao, atawaondolea mbali kwa jina la Yesu Kristo. Walio kinyume chako, waliokula afya yako, Mariamu, waliokula afya yako hautawasikia tena kwa jina la Yesu Kristo, maana Bwana anatangulia mbele yako kama moto ulao, utateketeza kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya yote yasitokee, yasijionyeshe mbele yako. Sema amina, sema amina. 2026 Bwana akutangulie, nawe mbele yako kuondoa mabaya yote. Tutachuma, tutaweka mifukoni mwetu, wala mifuko yetu haitakuwa imetoboka kwa jina la Yesu Kristo. Na wanaojaribu kutaka kujifanyizia namna ya kuchuma vya kwetu, tutachuma vya kwao kwa jina la Yesu Kristo. Wanaweza kutalia haya. Tutaweka mezani vya kwetu na vya kwao, alafu tutawakaribisha karibu, ukila shiba tembea. Haiwezekani. Mimi nipeke, mimi nilime mimi kama haya, alafu nakuja kuvuna mwingine. Eti wanasemaje? Kuyanzula nini? Fanyeje? Kugundula. Mtu alima anaye mahindi kama yamestawi, alafu mtu anakuja tu kugundula tu. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani akija kujaribu kugundula, yaani ya kwake ndiyo yanagunduliwa, halafu sisi tunadanganya huku kwa jina la Yesu Kristo. Nasema Naongea kama kuhani wa zamu, naongea kama nabii wa Bwana ambaye Mungu ameniweka 2026. Naagiza iwe neema kwako, iwe afya kwako, iwe baraka kwako, iwe ushindi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Semeni amina, semeni amina. Mungu akutunze katika mbawa za utukufu wake, malaika wakufunike, uone joto ya Roho Mtakatifu, ujisikie namu, ufurahie wokovu, ufurahie uzima ulionao, uyafurahie maisha, ufurahie afya yako. Nasema uifurahie afya yako, nasema uifurahie afya yako. Bwana akurudishie mema yale yaliyoliwa na magumagu, yale yaliyoliwa na parare, yale yaliyoliwa na nzige, yale yaliyoliwa na tunutu. Bwana akurudishie. Nasema Bwana akurudishie. Nasema Bwana akuinue hata kiwango chako, Bwana na akuinue hata mafanikio yako, Bwana akuinue. Nasema pokeeni hayo katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Semeni amen. Muda si rafiki. Waamuzi sura ya 4. Waamuzi sura ya 4. Ukifika useme ehe. Waamuzi sura ile ya 4, soma mstari wa 24.
Mkono wa wana wa Israeli ukazidi kupata nguvu
Biblia inasema mkono wa wana wa Israeli, mkono wa wana wa Israeli ukazidi kupata nguvu. Mkono wa wana wa Israeli ukazidi kupata nini? Nguvu
juu ya Yabini, mfalme.
juu ya Yabini mfalme wa Kanaani, hata walipokuwa wamemwangamiza Yabini mfalme wa Kanaani. Mkono wa wana wa Israeli ukazidi kupata nguvu, wakawa hodari. Mkono wa Israeli ukazidi kupata nguvu. Hii ni kwa sababu walitembea na Mungu kwa imani, walienda na Mungu kwa imani. 2026, kwa kuwa tumeamua kutembea na Mungu kwa imani, Mungu akutie nguvu dhidi ya watesi wako wote, dhidi ya maadui zako wote. Mungu akutie nguvu ili usonge mbele hata utakapoweza kuwaangamiza wote kwa jina la Yesu Kristo. Wote wanaokusudia mabaya juu ya afya yako waangamie wao, wanaokusudia mabaya kwenye biashara yako waangamie wao, wanaokusudia mabaya kwenye kazi yako ofisini waangamie wao, wanaokusudia mabaya kwenye ndoa yako waangamie wao, wanaokusudia mabaya kwenye familia yako na wapate wao. Mkono wako utiwe nguvu, uwe na nguvu, uwe na nguvu, na kuombea uwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Mungu wa mbinguni, nipe nguvu, nipe nguvu ya kutenda matendo makuu. Nitaomba kwa jina la Yesu, nawe ee Yesu Kristo ujifunue, ujidhihirishe katika maisha yangu, utende matendo makuu katika jina la Yesu. Tangu leo napokea nguvu, napokea nguvu. Tangu leo napokea nguvu kwa jina la Yesu, nguvu ya ushindi, nguvu ya baraka, nguvu ya uponyaji, nguvu ya amani. Ee Mungu nisaidie katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tena unanawiri, utaendelea vizuri. Watasubiri mabaya ya kupate, yanawageukia wao, ndio yanawapata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Wala usiogope, Bwana awe upande wako. Amani ya Mungu iwe ndani yako, baraka za Mungu ziwe ndani yako, uponyaji wa kimungu uwe ndani yako,